Nimeamua kuleta biashara yangu huku Masaki kwa sababu ni kwamba huku kidogo kuna biashara ambayo inafanyika. Lakini kule Sinza ovyo biashara kule. Hasa mfano mfupi kama leo tikiti hapo ukimenya kule, yani ukisema katikati hivi upate wateja. Wanaweza kuuza tu nusu tu. Sasa biashara gani ile? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu toka nileta hapa biashara. Mzigo unaona safi sasa hivi. Lakini zamani haikuwa hivyo. Okay, tuachane nayo Ibra. Bwana Ibra bwana, mimi nina jambo ambalo linanisumbua sana akili yangu. Lakini kikubwa ni kuhusiana na shemeji yako. Yaani kiukweli anaila ubongo wangu kwa kiasi kikubwa sana. Changamoto ni kwamba huwa ana tabia kunikosea mara kwa mara. Alafu anaponikosea yeye anataka mimi nimwombe msamaha yeye. Kitu ambacho Ibra nisikufiche siwezi kufanya kitu kama hicho hapo. Muda mwingine huwa anajishusha namuomba msamaha, lakini pia haiwezekani, anadai tuachane. Yaani neno tuachane limekuwa too much Ibra. Mfano mfupi, juzi alinipigia simu na akaniambiaje, naomba nitumie shilingi 50,000. Nikamwambia kwa sasa hivi mpenzi wangu nisikufiche, hali imekuwa sio nzuri kwa sababu biashara yenyewe hii toka nilivyoitoa kule kuleta hapa bado biashara haijakuwa nzuri sana. Kwa mpenzi wangu nisubirie, nitakapopata nitafanyaje? Nitakupatia.
Hebu nisikilize kwanza. Wewe kama hutaki kunipa wewe shilingi 50,000, mimi nawe basi. Ndio tusijuane tu. So sababu ya shilingi 50,000. Sasa wewe kama unashindwa kunisaidia mimi matatizo yangu.
Akanikatia simu. Nampigia tena anakatia tena simu. Akatuma message. Kama unataka kunitumia hiyo hela, naomba tuachane. Sasa nashindwa kumuelewa ni mwanamke wa design gani. Hajui mimi nakosa pia hajui. Mfano mfupi, message ambazo alizonitumia mimi huwezi kuamini ni hizi hapa.
Mbona huu ni utoto sasa mnaofanyiana? Yaani tuachane mnarudiana, tuachane mnarudiana. Do. Machokoro mageni. Ukiwa na mpenzi ambaye kila kakosa kadogo tu anakimbilia kusema tuachane, ujue ameshaona udhaifu kuwa huna ubavu wa kumwacha. Ukiendelea kuwa dhaifu sana, kuna siku hata makosa yake utayabeba na hatabadilika. Kama mpenzi wako ana tabia kama yake, akikwambia tuachane, mjibu kwa ufupi tu, okay. Alafu kaa kimya, endelea na mishe zako hata kama unaumia. Hakikisha SMS yote inayofuata kutoka kwake usijibu. Inawezekana akaijua thamani yako baada ya kuonekana ujali. Shida ni kuwa kila ukiambiwa tuachane unaanza kulialia, mara SMS ndefu kama wakala wa Yohana. My dear, kuna time onyesha unaweza kumwacha alafu nenda kalilie kwenye shuka. Kuna watu wakijua huwezi kufanya maamuzi kwenye mahusiano watakutumia kama remote. Utageuka kuwa mtumwa wa mapenzi kisa tu umempenda. Amka my dear. Hata remote kuna muda inagoma kufanya kazi kwa sababu haina betri. Usiwe mtu wa kufuata kila kitu anachokisema. Ukishageuka mtumwa wa mapenzi kila kitu utaona ni sawa tu, hata kama uhalisia unaonyesha kabisa huna nafasi kwake. Nikwambie tu, akikutext tuachane bila kosa usijibu hiyo message. Najua atatuma text nyingine, usijibu pia. Kama ni usiku zima simu alafu lala. Ukiamka asubuhi utakutana na mateksi yake ya kutosha, usijibu hata moja. Nenda kapige mishe zako. Akipiga usipokee. Ukionana naye tabasamu tu, kuwa happy. Akiongelea hiyo issue jibu kawaida sana, huku kama uzingatii hivi. Na kuahidi kwa huo mnyosho, akirudia tena kukwambia tuachane, nitafute, niko pale, nitakulipa.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon.